Amina.
Maono yako yakifa njiani, maana yake umekubali wewe kuteseka.
Amina.
Umekubali kuteseka.
Amen.
Yesu amesema ya kuwa leteni mizigo. Leteni nini? Mizigo. Lete mzigo wako. Mzigo wako ni nini? Mzigo wako ni jambo gani? Mungu anahitaji umtwishe yeye. Yeye atapambana kwa ajili yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maono yako ni maono ambayo yanaweza yakawa yanacheleweshwa tu muda. Amen.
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 Yusufu alikuwa ni mtu wa kuheshimika katika kabila lake. Yusufu alikuwa ni mtu wa kuheshimiwa katika nchi yake ya Israeli. Anapowaambia wale wachache wakategemea kumuua, wakategemea kufanyaje? Kumuua. Walitegemea kwamba kwa kumuuza Yusufu tumeishaua nini? Maono. Wanategemea kwamba kwa kutumia kigezo fulani wameshauvuruga huduma yako, kwa kutumia kigezo fulani wameharibu uchumi wako. Nataka nikwambie maono yako lazima yatimie tu.
Amen.
Lazima yatimie tu.
Maono yangu lazima yatimie tu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo Yusufu walipomuuza wakategemea ya kuwa maono yameisha.
Amen. Amina.
Maono yameharibika.
Amina.
Historia ya Yusufu imekuwa imebadilika. Wale ambao alikuwa anawahadisia kwamba bwana, mimi ni mtu mkubwa. Yawezekana hapo unamhadisia rafiki yako ya kwamba mimi nitakuwa daktari, mimi nitakuwa pilot, mimi nitakuwa mtu fulani wa heshima fulani katika nchi hii. Nataka nikwambie, shetani naye huwa anatumia hao watu kwa ajili ya kuvuruga maono yako.
Amina.
Sasa usikubali hao watu wakavuruga maono yako.
Amina.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo unapowaeleza watu kwamba mimi ni mchungaji, mimi ni mhubiri, mimi ni fulani, wengine wanasema ah, inawezekanaje hii? Unakuwaje hivi? Shetani anataka kucheleweshe kwenye maono yako. Nataka nikwambie Mungu yupo kwa ajili ya kutimiliza nini? Maono. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Na ndio maana ukisoma Biblia Yesu aliwajibu, aliwaambia kwamba sikuja kulitangua torati, ila nimekuja kufanyaje? Kulitimiliza. Maana yake kutimiliza lengo na kusudi la Mungu kukuleta wapi? Duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kila mtu anayezaliwa duniani Mungu anakuwa ameweka kusudi juu yake. Mungu anakuwa ameweka lengo juu yake.
Amina. Amina.
Wengine wanakuwa ni watoaji, wengine wanakuwa ni wahubiri, wengine wanakuwa ni walimu.
Amina. Amina. Amen.
Kila mtu unayemuona duniani Mungu amempa kazi.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Ukikuta Mungu mtu huyo hamtaki Mungu, maana yake amekubaliana kupokea kazi kutoka kwa nani? Kwa shetani. Maana yake amepokea maono ya shetani, na ndio maana unakuta mtu alikuwa ana uchumi mzuri, kwa kuachana na Mungu unakuta analewa, anafanya vitu vya hovyo hovyo, anashindwa kupata mafanikio. Ni kwa sababu ya nini? Maono ya shetani yameingilia kati. Usiruhusu wala usikubali maono ya shetani yakaingilia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu yupo kwa ajili ya kututetea. Mungu yupo kwa ajili ya kutuinua. Mungu yupo kwa ajili ya kutuokoa. Na ndio maana anasema mkono wake sio mfupi hata usiweze kutuokoa, wala sikio lake sio uzito wala hata lisiweze kutusikia. Yamkini uko mahali hapo unadhani wewe uko kama ulivyo. Mungu alikuwa na viwango vikubwa kuliko unavyodhani. Mungu alikusemeza kutoka ukiwa mtoto. Umeona kama ni mtu wa huduma, Mungu amekuonesha huduma yako itakavyokuwa. Amekuonesha vile ambavyo unahubiri. Alikuonesha uko katikati ya kundi la watu. Inakuwaje wakati huu huduma yako ionekane ni ndogo? Nataka nikwambie Mungu atalitimiliza kusudi lake. Usikubali wala usimpe shetani nafasi.
Amina.
Amen.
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 Unapouliza uliza kwamba inakuwaje kuwaje hapa, unapoingiza mawazo yako tu tayari umeshampa shetani nini? Nafasi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo wakati uliopo ni wakati wa kuangalia kusudi na lengo la Mungu katika maisha yako. Kusudi na lengo la Mungu katika nini?
Maisha yako.
Mungu amekusudia jambo lililo jema.
Jema.
Mungu amekusudia vitu vilivyo vyema, lakini shetani anakusudia mambo mabaya.
Vyema.
Mungu huwa anatumia watu na shetani pia anatumia nini? Watu.
Usidhani wote mnaokula nao ni watu, wengine ni wako kwa ajili ya maono ya nani? Ya shetani. Na ndio maana hata unapofanikiwa, unapotaka kufanikiwa kwa kupitia njia za Mungu, wanakuambia hii biashara siku hizi hatufanyagi hivi hivi. Walikuwepo wapi wakati Mungu anakupa mtaji? Wakati umepata mtaji, ndipo wanataka kukuambia kwamba biashara hatufanyagi hivi hivi. Maana